Kuja Dar es Salaam ni kuja kuhustle.
Ulikuja vipi hapa
Msema kweli mpenzi wa Mungu, barabarani nimekuja na roli. Changamoto mimi ilionikuta ni mwanaume mwenzangu alinitaka kimapenzi.
ili aweze kuwa meneja wako?
Ya aweze kuwa meneja wangu, yani kila kitu ambacho mimi nakuwa nataka niwe napata kupitia.
Kwa upande upi? Yaani uwe upande upi yani?
Yani upande ni mimi niwe mwanaume wake. Mtu wake na Jux wa karibu sana.
Hiyo ukifika kwa Jux sio mgeni sana kwenye macho yake.
Ya, nadhani ananifahamu. Ili kuchuki na kumbea maisha mema ya furaha, Mungu onyeshe njia.
Hey hey. What's up jamaa wangu ambaye unatizama muda huu kupitia Jambo Youth Online TV. Nataka nikwambie kitu kimoja kizuri kwamba hili hapa sasa ndo tinga la vijana, ndo maana tumeweka kitu kinaitwa youth hapo katikati, yani vijana, si ndio? Hapa ndo tunakovimba na vijana na watu wengine tofauti tofauti ambao wanafanya vitu tofauti tofauti, hususan katika ukanda wa muziki wa Bongo Flava ama ukanda wa entertainment, yani chochote kile ambacho unakuwa unafanya katika ukanda wa burudani. Sisi tunakutana na wewe, tunapiga story, lakini pia tuna vitu vingi sana vya kufanya na wewe hapo hapo ulipo. Kama unaangalia kwa muda huu, hakikisha una stay, kwa sababu hiyo ndo sehemu yako ya kuvimba namba moja. Hii ndo Jambo Youth Online TV. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizade Harvard MC Super Brand, nyuma kamera Indostani mbadi mbadi kabisa. Leo machomeko ni mengi sana, vishati vya kutosha, unyama mkubwa sana na unyakyusa fulani hivi. Usisahau nyamanga ni mwingi mno. Bwana, karibu sana bwana. Leo niko na moja kati ya, sipendi kuwaitaga upcoming, mimi napendaga kuwaita wasanii. Moja kati ya wasanii wazuri wanaofanya vizuri katika ukanda wake ambao yeye anaofanya, si ndio? Nikwambie kitu kimoja kizuri, hakikisha unatumia hiyo hapo, hiyo unaiona hiyo, mambo fulani hivi ya ku maintain mwili, labda hauoni, si unaelewa kila kitu yani unahisi kuna vitu fulani hivi haviendi sawa, tumia hiyo hapo Stem Cells ambayo utaweza kupata matokeo ndani ya siku 21. Details zote zinakuwa kwenye hiyo bana hapo hapo hapo, hizo hapo hizo hapo. Kama kawa, mimi naitwa Jay, niko na Jay pia. Leo nimetembelewa na J, J plus J, RJ the Music.
Yeah, yes sir.
Inakuwaje mzee?
Kama kawaida bro.
Umepoa?
Nimepoa kinoma.
Umepoa?
Yeah.
Bwana, ndugu yangu amepoa. Karibu sana kwenye ofisi za Jambo Youth Online TV. Kikubwa zaidi tunataka kupiga story na wewe kuhusiana na muziki wako, lakini pia na maisha mengine ambayo yanaendelea hapo mtaani kwako. Mimi kwa kuanza na kufahamu kama msanii mmoja mzuri sana katika kuimba karaoke, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambao unaimba live band. Still bado una record, unafanya recording, unatoa nyimbo. Kwa nini umebeba vyote hivi hutaki kufanya kitu kimoja?
Cha kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa, na pia nishukuru kabisa uongozi, niseme uongozi wako. Ya, na pia karaoke ndo sawa na kazi yangu. Alafu muziki, yani karaoke ndo nafanya na live band ndo nafanya. Kupitia karaoke na kupitia live band ndio inanipatia kipato cha mimi kuweza kufanya kazi zangu na mahitaji yangu madogo madogo pia. Yeah, right.
Hauhisi kama unachanganya madawa labda, kwa sababu karaoke utahitaji kuimba sana sana, utatumia muda mrefu sana kujua nyimbo za wasanii wote, kujua vitu vipya na nini, utajisahau huku kwenye kuandika vitu vyako
No. Kwa mimi siamini huko, kwa sababu naweza nikasema ni kujiendekeza. Kwa vijana wengi mno wanajiendekeza. Kwa sababu mimi hapa binafsi situmii kilevi cha aina yoyote, lakini na shughuli zangu zote zinaenda kama ipasavyo. Yeah.
kabisa. Mwana, ulevi wako ni nini?
Kabisa yani. Ulevi wangu mimi ni burudani tu, muziki.
Serious?
Serious.
Haya bwana, sasa nataka tuzungumze sasa muziki wako. Kitu gani ambacho unahisi bado hakijakaa sawa ili tukuone kwenye ramani ya watu ambao wanafanya vizuri katika ma TV makubwa na vitu kama hivyo?
Changamoto ya kwanza ambayo inanikuta ni uongozi, au naweza nikasema ni management. Yani au watu wa kunipa support. Sina watu wa kunipa support mpaka dakika hii hapa.
Kwa hiyo support ninapewa na mashabiki zangu na watu mbalimbali ambao wananifahamu, na support pia najisupport mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inanikabili kwa wakati huu hapa. Yeah. Kama ikipatikana au akipatikana mtu wa kunipa support, nahisi nitafanya vitu vikubwa ambavyo hata havijawahi kuonekana, naweza nikasema hivyo, ambavyo havijawahi kuonekana kwa sababu na vitu
Wacha we, kama kipi yani ambacho hakijawahi kuonekana?
vingi tofauti tofauti, na pia na ubunifu tofauti tofauti, lakini nashindwa kuonyesha kwa sababu sina support ya aina yoyote. Yeah, kwa hiyo najisupport mimi kama mimi. Kwa hiyo inshallah tu tumuombe Mwenyezi Mungu akifungua milango yake, milango ya heri, basi watapatikana watu na nitajisupport, watanisupporti. Yeah, taonekana.
Hivi kuvumilia kwenye muziki mpaka ufike kwenye level ambayo unahitaji inahitaji miaka mingapi?
Hiyo inategemeana. Inategemeana kabisa na haina maximum kwamba ni miaka mingapi. Yeah, inategemeana.
RJ ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kigoma.
Oh yeah.
Yeah.
Kigoma kuna vipaji vingi sana. Kigoma kuna nini kwani kule yani? Kwa nini kuna kwa unaweza ukawa unaijua siri yoyote labda mtu ambaye anatizama akajua hivi Kigoma kuna kitu fulani ndio maana watu wengi wanatokea kule.
Siwezi kusema sana juu ya hilo, lakini naamini Kigoma kuna vipaji vingi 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 sana. Vingi sana. Kwa hiyo yani naweza nikasema tu hivyo, vipaji vipo Kigoma na sehemu pia zingine tofauti tofauti zipo, hata hapa Dar es Salaam vipaji vipo vya kutosha na mikoa mbalimbali. Yani uwezo tu wa Mwenyezi Mungu.
Kigoma una hudi, una farm yako kule au?
Yeah.
Au tumepakimbia mazima tupo Dar es Salaam tunavimba huko.
Hapana, hapana, hapana.
Simu zinapokelewa?
Yeah, zinapokelewa kama kawaida.
Kidogo ni kuhamishe kidogo hapo. Kama kijana unahisi ni vitu gani vijana hatuzingatii kufika katika levels ambazo tunazihitaji katika kila kitu ambacho mtu unafanya? Let's say labda unaweza ukawa ni mfanyakazi tu kijana labda, au mwalimu, au mpiga debe kijana, au muuza urembo, au muuza nguo kijana, muimbaji kijana, dancer kijana. Unahisi ni tunafeli wapi tusionekane vijana sana kwenye macho ya watu, yani kuwa vijana wengi sana wanabaki kuwa vijana wachache ambao wanaonekana kwenye macho ya watu?
Kwa upande wangu binafsi naweza nikasema yani hiyo inakuwa inategemeana kwa sababu unakuta kila kijana ana changamoto zake. Kuna mwingine ana changamoto labda hana kazi, yupo tu mtaani na amepata kazi, labda kazi sio ya kumuingizia kipato kikubwa. Ya, kwa hiyo kazi yake inakuwa ni kumuingizia kipato kidogo kidogo tu cha kawaida, shughuli zake za kawaida anafanya kama kawaida. Kwa hiyo na vijana wengi mno, yani wengi naweza nikasema wengi wengi sana, tuna asili ya kuwahi kukata tamaa. Yani mtu unaforce kwenye kitu chako, unapambania kitu chako, lakini unajikuta kadri ya siku unavyozidi kupambana au kupambania kile kitu chako ambacho unafanya, unachoka. Unapochoka unawahi yani unajikuta unakata tamaa. Kwa hiyo hiyo haitakiwi. Kwa hiyo inaweza nikasema changamoto ambayo inawakuta vijana wengi ni kukata tamaa bado mapema kwa kitu ambacho wanakuwa wanafanya.
Nini kifanyike sasa?
Kwa hapo siwezi kusema nini kifanyike. Hapo tu labda tumwangalie Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu, aweze kutuongoza vyema na aweze pia kutoa fursa mbalimbali za vijana kama anavyoendelea kufanya. Yeah.
Atufanyie nini? Yani kitu gani atufanyie ambacho nahisi bwana mimi RJ nikimuomba bwana mheshimiwa anaweza akatufanyia?
Cha mimi
Sababu kama mikopo kwa vijana ametoa. Priority nyingine ametoa kwa vijana. Kitu gani kingine afanye?
yani hapo naweza nikasema kwa sababu ukija kwenye swala la mikopo, sio kwamba wote ambao, yani sio kwamba wote wanaruhusiwa kwenda kukopa au unaweza kuruhusiwa kwenda kukopa, kwa sababu kukopa na kwenyewe kuna project yake yani ya kukopa, yani kuna vigezo vyake vya kukopa, lazima utimize kwanza vigezo ndio uende kuchukua mkopo. Kwa kuna wale wengine ambao hawana vigezo vya kwenda kuchukua mkopo, kwa hiyo hawezi kwenda kuchukua mkopo bila vigezo, kuwa na vigezo vile ambavyo vinakuwa vimeandaliwa pale au vimeongelewa. Umeona? Kwa hiyo changamoto ambayo inawakuta ni kitu kama hicho, kukidhi vigezo na masharti ya kwenda kuchukua mkopo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa ushauri wangu naweza nikasema labda aendelee kuajiri watu labda wasomi zaidi ya hapa. Umeona? Wale wasomi wakishaajiriwa na wao pia watakuwa wanaweka kazi zao tofauti tofauti.
Kwa kupitia zile kazi zao tofauti tofauti, pia na vijana wa mtaani wanaweza kupata fursa. Yeah, right.
Safi sana, nimeielewa hiyo. Turudi kwenye muziki. Una project kama ngapi ambazo ziko ndani, yani kila ukipanga kuzitoa unaona budget hairuhusu yani?
Project ziko nyingi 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 sana. Yaani naweza nikasema ziko nyingi sana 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 sana. Lakini ni kwa sababu ya ugumu wa hali na kipato changu pia bado kidogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta nakuwa slow sana kwenye kuachia kazi. Yeah.
Umeniambia unafanya live band. Uko kwenye bendi kabisa ama unaitwa tu wewe una solo artist?
Hiyo ni bendi ambazo huwa tunaitwa. Kwa hiyo inategemeana sana sehemu yenyewe. Unaweza bosi mwingine anakuita na kila kitu chake. Ana bendi yake yani full. Kwa hiyo ukija tunakuja na wenzio waimbaji, mnaimba, yeah, mnapewa cha kwenu, mnaondoka. Kuna mwingine pia unakuta hana kitu, hana vyombo wala nini, lakini anahitaji vyote. Kwa hiyo huwa tunaenda tunakodisha, baada ya kukodisha tunaenda tunafanya kazi, tunarudisha vitu vya watu. Yeah, maisha yanaenda hivyo.
Hiyo inakutosha kabisa kuvaa, kulipa kodi, kula, kuiangalia, kuangalia familia yako na nini? Inatosha kabisa hiyo.
Yeah, kwa kiasi fulani hivi inatosha. Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi fulani inatosha, sio mbaya.
Kwa hiyo kumbe huko kuna maisha mzee.
Maisha yapo.
Sasa kama unalipa kodi, unavaa, unapendeza, unakula, unalala, si maisha tayari hayo.
Maisha yapo, lakini pia maisha yanatafutwa na mtu. Kwa hiyo wewe usipotafuta maisha yako hakuna wa kukutafutia, au maisha hayawezi kukufuata wewe. Kwa hiyo lazima upambane bila kukata tamaa na kumwomba Mwenyezi Mungu tu mambo yawe mazuri.
Kutoka Kigoma kufika hapa Dar es Salaam, ilikuwa ni safari ya kuvamia, safari ya kuja kwa kuhaso, ama ni safari yako ya kukata tiketi ya treni au basi ukaja tapu ukafika mjini?
Safari ya kuja Dar es Salaam ni kuja kuhaso.
Umekujaje? Nataka hii barabarani hapa, yani ulikuja vipi hapa? Kwa ufupi sana.
Barabarani bana. I say msema kweli mpenzi wa Mungu. Barabarani nimekuja na roli.
Wacha.
Ya, nimekuja na roli kabisa, hizi roli za kupakia mizigo ndo nimekuja nazo mpaka hapa mjini, zilivyonifikisha hapa mjini nikaanza kujichanganya na vijana wenzangu. Yeah.
Siku ngapi hiyo roli mtaani?
Tulikaa siku 3 barabarani.
Alikuharibika?
Alikuharibika.
Kuna changamoto yote ilitokea kwenye roli?
Hapana, changamoto za kawaida, kukutana tuna vitu vya ajabu ajabu barabarani, ya, kitu kama hicho.
Ulikuwa nyuma mbele?
Tulikuwa mbele, dereva na mimi.
Ah, okay.
Yeah.
Nauli kidogo sana hiyo. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye umeweka mtaji mdogo kutoka Kigoma kuja hapa.
Yeah, kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sawa, tusharudi kusalimia lakini kwa basi, kwa treni na nini.
Yeah. Nimeshaenda kusalimia kama mara 2 hivi. Yeah.
Kidogo kuna utofauti.
Yeah, utofauti upo. Tofauti upo. Yeah.
Kigoma sehemu gani? Tamani nipafahamu. Kigoma iko kubwa ile.
Kigoma pale Ujiji pale Buzebazeba sokoni pale. Yeah.
Kwa Waarabu fulani.
Yeah.
Pale napajua pale kuna vitu vizuri sana pale napajua ni sehemu fulani hivi kana historia yake kale. Hivi zile historia ni za kweli mwanangu?
Kama zipi hizo story?
Historia unaambiwa unaweza ukawa unatembea tu usiku ni mgeni lakini unasikia unaitwa majina tu. Alafu unasikia maeneo yale kuna vitu watu wanakutanaga usiku na nini hivyo unasikiaga hapo Ujiji hapo. Ni kweli? Okay, umetokea hapo.
Hiyo inategemeana, vitu kama hivyo vipo kweli, lakini inategemeana.
Tuishie hapo, vipo vitu vipo. Nataka unipe changamoto yako moja ambayo huwezi kuisahau katika haso zako za muziki, ambayo yani huwezi kuisahau, either ilikutia aibu au ilikufundisha au bado unaishi nayo kwenye kichwa mpaka leo. Moja tu ambayo umekutana nayo.
Changamoto zipo nyingi, lakini naweza nikasema kubwa ni ya, unajua sisi kama binadamu tuko tofauti tofauti na kila mtu ana akili yake, kila mtu ana utofauti wake. Changamoto mimi ilionikuta, naweza nikasema kiufupi tu ni mwanaume mwenzangu alinitaka kimapenzi.
Unasema
Mwanaume mwenzangu alinitaka kimapenzi ili aweze kuni inspire, yani aweze kuni management, yani naweza nikasema hivyo. Alinitaka kimapenzi
ili aweze kuwa meneja wako.
ya aweze kuwa manager wangu, yani kila kitu ambacho mimi nakuwa nataka niwe napata kupitia,
Kwa upande upi? Yaani uwe upande upi yani?
yani upande ni mimi niwe mwanaume wake.
Hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam sasa kuna mambo sana duniani.
Oya, kuna vitu.
Ya,
Hey, ikawaje ukaisolve vipi hiyo?
Niliachana nayo tu, niliachana nayo pia nikaomba sana, kamuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na balaa hilo. Ya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana hicho. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo, na sio mimi peke yangu, vijana wengi tu wanakutana nazo changamoto kama hizo. Kwa hiyo
Maana hiyo kuna wanaozikabili hizo.
ya wapo ambao wanafanya na wapo ambao wanakataa. Ya. Kwa inategemeana na mtu mwenyewe amekukuta kwenye hali gani.
Nice.
Na wengi natukuta kwenye hali ngumu, tukiwa kwenye hali ngumu. Sasa inategemeana na wewe mwenyewe na akili yako. Yeah.
Uko hoi ujala siku mbili siku tatu na hustle na una talent yako, alafu linakuja jamaa linakwambia bwana we mimi nataka hiki, pesa hii hapa. Kuchomoa uwezi, kukubali uwezi, unabaki tu kufanyaje sijui. Sijui siku hiyo kwako ilikuwaje mwanangu? Ilianzaanzaje? Mlianza urafiki au ghafla tu?
Nilikuwa kazini kwenye live band kama kawaida. Then alikuja tu mhudumu akaniletea namba, akaniambia amepewa tu na mtu fulani, ni shabiki yako. Kwa hiyo mimi nilivyopewa ile namba, baadaye nikaja nikaicheki. Baada ya kumaliza kazi nikaja nikaicheki, nikaanza kuchat naye. Baada ya kuchat naye siku kama mbili kama tatu hivi, ndo anakuja kujielezea na kuongea shida yake kwamba yeye anataka nini na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Of course hata mimi ishai kunitokea, lakini nahisi mtu alikuwa mbali sana nikaikataa. Tukemee sana hivyo vitu bwana. Dunia yetu iende, tumjue Mungu, si ndio?
Kweli kabisa, kweli.
Sawa. Kuna project mpya labda ambayo unaitegemea soon?
Yeah, baada ya kufanya video ya ndoto kuna project kama mbili natakiwa niziachie mfululizo. Yeah, zote nitaziachia na shoot video. Yeah, zote zitatoka na video lakini zitakuwa sio video official. Yeah, zitakuwa ni video kama za utangulizi tu. Yeah.
Sawa. Na una mpango wa kufanya collab yoyote na msanii yote?
Yeah.
Uwezo ndo hakuna.
Uwezo hakuna, lakini wasanii ambao wakufanya nao collab wapo wengi sana natamani.
Kama nani?
Na kuna msanii kama Lord Music, kuna Dayo, kuna Platform, kuna Lord Boy, kuna Height Passion, kuna Mose James. Kwa hiyo wasanii wapo wengi wengi wengi.
Yaani umetaja mule mule kwenye kizazi chako. Hawa jamaa tunafanyaje na sisi tujipenyeze tukae hapo, kwa sababu wako wenyewe ujue pale.
Naweza nikasema kila kitu na muda. Unajua kama wao wamefika nafasi yao, basi na sisi kuna muda na stage itafika nafasi yetu ya kukaa pale. Kwa sababu hapo walipo, waliopo juu yao wamepitia hapo ndipo wakaenda juu yao. Kwa hiyo na wenyewe lazima wapite hapo na wenyewe waende juu, na sisi lazima tufike tupite hapo twende juu.
Sawa. Nafikiri kuna kwa kumaliza maliza, nafikiri kuna msanii ambaye anakuinspire, ulitizama ukaona da, huyu jamaa anavyofanya bana, na mimi inabidi nifanye ili nifike levels ambazo yeye yupo. Unaweza ukamshare
Sijakuelewa vizuri.
role model wako katika muziki kwa hapa Tanzania
Namuangalie sana Jux.
na mmeendana?
Yeah, of course siwezi nikasema mimi, lakini naambiwa na watu kwamba tunaendana.
Sawa, hii mic mimi naishika kwa hapa, nataka nisikie kitu kimoja tu cha Jux. Bwana, Jux bwana, inabidi tusikie kitu kimoja tu cha Jux.
Siri kuchuki na kumbea, maisha mema ya furaha, Mungu onyeshe njia. Siri mimi nimezoea, ila na furaha kuiona familia.
Wote wewe. Bwana, huyo ndo Jux sasa. Kuna mipango labda ma contract na ma contact na nini kukutana na Jux na nini? Au umewahi kukutana kwenye starehe na nini?
No, sijawahi kukutana naye kwenye starehe, lakini kuna mtu ambaye huwa nikifanya labda ana perform nyimbo ya Jux, hasa kuna mtu wa karibu anaitwa rafiki wa Juma Jux, yupo dogo fulani hivi, yani DJ pia anajichanganya changanya kwenye biashara za kuuza nguo ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo huyo ni mtu wake na Jux wa karibu sana. Kwa hiyo huwa nikiperform nyimbo zake nini kitu cha kawaida, kwa hiyo namtumia yule kijana, yule kijana anaposti, akiposti Jux ana comment au anamtumia kabisa, Jux ana comment kwa zile comment zake ananitumia mimi, naona kitu ambacho Jux anakuwa amekisema. Ya, kwa hiyo ni njia hii hapa ambayo huwa napitia, naweza nikasema ndo njia ambayo napitia kuongea na Jux.
Kwa maana hiyo ukifika kwa Jux sio mgeni sana kwenye macho yake.
Ya, nadhani ananifahamu.
Yeah, so nadhani atakufahamu.
Ya.
Maana hiyo pia nami inanikutaga hiyo, unaweza kushangaa mtu unakutana na mtu mkubwa anakuambia wewe nakuonaga wewe.
Ya, kweli kabisa.
Yes. Nikikupa Time ya kutagi watu wako wawili wa muhimu sana katika wanaokusupport katika muziki. Unaweza ukamtaja nani na nani?
Watu wawili naweza nikamtaja Amini pia na Angel.
Amini wa THT.
Yeah, Amini wa THT pia na Angel Trend.
Angel Trend, mama la mama.
Yeah.
Wana support sana.
Wana support sana. Na ni watu ambao wananipa moyo sana yani. Yeah.
Chochote cha kumalizia na fans wetu wa Jambo Youth Online TV. Hapa ndo sehemu ya vijana bana.
Cha kwanza mimi ni shukuru uongozi mzima wa Jambo TV na nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kuweza kufanikisha hii, kwa sababu bila nyie mimi nisingekuwa hapa mpaka sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo tuendelee kuangalia Jambo TV na tuendelee kusikiliza pia na tuendelee kuifuatilia. Cha msingi fanya kama una subscribe channel hii hapa, kisha utaona mambo mengi na vitu vingi sana vinakuja kwa ajili yako. Yeah, right.
Moyo, tumalize na moyo hapa. Nashika mic yangu vile vile.
Moyo ya Mbosso au?
Moyo ya kwako.
Moyo ya ni ndoto.
Au ni ndoto ile? Okay, ndoto, yes.
Yani kila nikikaa na waza hivi lini utajisapia, moyo wangu ni mkaa au kama mshumaa unateketea, na penzi langu ni msiba, kila siku nalialia, kama maradhi yamekaa, asa dokta yupi atanitibia?
Dokta anakuja mwanangu. Umetisha sana one more time na karibu sana tena katika maeneo yetu haya ya kuvimba. Tutavimba wote hapa. Hii ni segment yetu ya kuvimba bwana, vijana tunavimba huku huku tulipo sasa. Hatutaki kwenda huko, tutafika. Lakini hapa tulipo tunatakiwa tuvimbe, au vipi bwana?
Yeah, kweli kabisa.
Kuvimba, uvimbaji kitu cha msingi sana.
Yeah, ni kupoa tu.
Watu wamepoa, unaona jamaa yako kachomekea hapa.
Oh yeah.
Bwana, ndo kama hivyo bwana, tumemaliza story na RJ The Music. Nafikiri utakuwa umeenjoy vitu vizuri. Kama we ni mdau na mfuatiliaji wa vipaji vya Tanzania, utakuwa umeenjoy sana sana sana, lakini pia utakuwa umejifunza kitu, na kama utakuwa umepata chochote unaweza kwa comment katika ukurasa wetu hapo chini kwa kupitia Jambo Youth Online TV. Hii ndo sehemu ya vijana, lakini pia sio vijana tu, ni jina tunatumia na watu wengine wote wanakuwa wanatumika hapa. Kama mimi nimekuambia hivi, kama unataka afya yako ikae sawa, kwa sababu haya mazingira tuliyopo ni mageni kwako, unaweza ukachukua contact hapo chini katika hiyo bana ili uweze kujua kiundani zaidi nini kunani katika hicho kifurushi unachokiona hapo chini kupitia Jambo Youth Online TV. Mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizara Highway MC. Hapo Instagram andika director Jay Waladha ama Jay Waladha presenter. Mwanangu Indostan mbadi kabisa, mzee wa kuheng heng. Pita Instagram andika Indostan na YouTube andika Indostan director, ongeza. Mwanangu ni RJ The Music hapo Instagram. Tupeane company wazee wangu, tusapotiane wazee wangu. Mimi sina la zaidi ama la zaidi. Mwisho wa siku ninakwambiaje? Sikuchuki.
Oh yeah, oh yeah.